Yesu akasema muwe na umoja kama mimi na Baba yangu tulivyo na umoja, ndipo ulimwengu utakaposadiki ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Sawa. Sasa twende pole pole. Kama ule umoja anauongelea Yesu ndio utukufu wa Mungu, ndio uwezo wa Mungu, hujui kwamba kutokuwa na umoja sio kwamba ndio tatizo la kukufanya wewe uwe hivyo, kwa sababu waliopewa neema ya kukufanya wewe uwe mfalme umewakataa. Waliopewa neema ya kukupa wewe maarifa ili ukatawale pamoja na Kristo umewakataa. Waliopewa mafunuo ya kuiteka dunia na kuirudisha mikononi mwa Mungu salama, hao watu wewe umewakataa. Umewakataaje? Sikiliza ulivyowakataa. Umepeleka elimu ya dini na kuonyesha kwamba kila asiye wa dini hiyo sio wa kwenu, kwa sababu ungelipeleka elimu ya ufalme wa Mungu, kila aliye wa ufalme huyo ungeshirikiana naye na kuwa pamoja naye. Lakini wakati washirika wako wakifikiri unawapa elimu ya mbinguni ili wakatawale kama Danieli, kama Nabii Elia, kama Yusufu, wamejikuta wakilishwa elimu ya dini na kuendelea kuwafanya wawe hivyo walivyo. Sababu wanafunzi wa Yesu wote hakuna aliye kama mmojawapo ya washirika wako hao. Maana Paulo ndiye mwanafunzi wa Yesu wa mwisho, alafu yeye ndiye aliyepindua dunia. Kwa nini wewe hata kijiji kimekushinda kupindua? Sasa hapo hapo, kwa maana hiyo sasa na kwa mantiki hiyo, ninaomba sasa twende pamoja kwenye yale ambayo yako mbele yetu ili yakusaidie wewe pamoja na watu wako. Sasa twende pole pole ili uweze kuelewa. Jambo la kwanza, kuokoka ni kufanyeje? Wewe kuokoka unakuelewaje? Na unapowaambia watu waokoke, wanaokokaje? Yaani kuokoka ni kufanyeje? Ni nini wanachokifanya washirika wako ili uwaite wameokoka? Anyway, twende basi hata kwa wale ambao pengine wanatamani kujiunga na Ukristo. Kuokoka ni kufanyeje? Ni nini unachokifanya ili ionekane umeokoka? Ni kitu gani? Ni nini hasa ambacho ukikifanya unaonekana umeokoka? Hasa pengine nitoe alternative. Tunapoenda kanisani ndo kusali, je, ndo kuokoka? Tunapoimba pambio kanisani ndo tumeokoka? Au tunapopewa vyeo vya uaskofu na uchungaji ndo tumeokoka? Je, kama kuokoka ndo huko, mbona Moses Kulola alipewa sumu kanisani zaidi ya mara 5? Mbona Moses Kulola alipewa sumu makanisani? Je, sio huko kuokoka kuliko wafanye wampe sumu Moses Kulola? Wakati huo hakuwa kilabuni, ili tuseme kwenda kilabuni ni upagani, au alikuwa wapi? Mbona alikuwa kanisani? Na alipomaliza kula chakula na wapendwa Ikajulikana amepewa sumu mara tano, zaidi ya mara tano. Sasa nisikilize vizuri. Ili ujue kuokoka ni lazima urudi hapa kuangamia. Ili kuokoka kukutoe kwenye kuangamia. Sasa ni lazima ujue kuangamia ni kufanyeje, ili kuokoka kwako kukusaidia wewe kukutoa kwenye kuangamia. Ili sasa unapowaambia washirika wako kuanzia sasa wewe umeokoka, yasiwe maneno, ili wokovu lisiwe neno kuokoka, ili kuokoka liwe tukio litakalofanywa na mtu aliyeokoka, halafu watakaolishuhudia hilo tukio ndo waseme haya mambo yamefanywa na mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Bwana. Nataka tusipige ngumi hewa. Nataka tusifanye mambo tusiyoyajua. Nataka nikuonyeshe mambo ambayo ndio uhalisia wa Mungu ulioachwa miaka elfu elfu. Na hata unapoambiwa Yesu halioni kanisa, ujue hiyo sentensi ina maana gani. Yesu halioni kanisa lake, ujue hiyo sentensi ina maana gani. Ili sio hivi, Jumapili huwa ninasali kanisa fulani, maanake unaliona kanisa. Ndio maana unasema Jumapili nasali kanisa fulani. Wakati wewe unasema Jumapili naenda kusali kanisa fulani, Yesu anasema silioni kanisa. Sasa mkitofautiana kauli na Yesu, hamwezi kwenda njia moja. Yaani Yesu asemaye silioni kanisa anatembea na mtu anayesema kanisa lipo, alafu hapa nilipo naenda kusali. Mpaka mfikie hatua wewe na Yesu kauli zenu zifanane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka ni kujua mambo unayopaswa kuyafanya na mambo unayopaswa kuyatenda na namna unayopaswa kunena. Huko ndio kuokoka. Tumeelewana sawa sawa? Sasa twende pole pole, utanielewa. Kwa hiyo elimu ya dini imeingizwa ili kukuondolea wewe ufalme na mamlaka, ili kukupa ushirika wa hiyo dini. Mimi ni mshirika wa dini fulani, mimi nasali pale, mimi nasali pale, mimi naabudu pale, mimi niko chini ya mtu fulani, naabudu chini ya mtu fulani. Umeona? Ni matokeo ya elimu ya dini ndio imekutengeneza hivyo. Sasa ufalme huu ulioletwa kwa neema kwa njia ya msalaba, wewe umenyang'anywa huu ufalme. Baada ya kunyang'anywa huu ufalme, ndio wakapewa manabii wa uongo. Walipopewa manabii wa uongo, wakapewa mamlaka ya kutawala dunia. Ndio maana manabii wa uongo sasa hivi wanatawala dunia, manabii wa uongo. Hata viongozi wengi tu wa dunia wanapokuwa na vikao na viongozi wa dini wanaita manabii wa uongo, ndio wanaokuwa nao vikao, maana ndio yametawala dunia. Tumeelewa sawa sawa? Sasa tuendelee pole pole, tutaelewana tu, tusiwe na haraka. Mungu asingeliweza kuiumba mbingu na nchi bila Roho wake Mtakatifu kutanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Asingeliweza. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumfanya Mungu aumbe mbingu na nchi.
Sasa wakati wao ukiwa na Roho Mtakatifu huyo huyo, unaenda kuomba maji ya upako, unatafuta keki za upako, unatafuta sabuni za upako. Wakati Biblia inaonyesha waliokuwa na viwanda vya sabuni walimtafuta Roho Mtakatifu ndani ya Yusufu. Waliokuwa na viwanda vya mafuta walimtafuta Roho Mtakatifu ndani ya Yusufu. Waliokuwa na keki walimtafuta Yusufu mwenye Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu aliumba mbingu na nchi akiwa juu ya uso wa vilindi vya maji atoe suluhisho la maisha yao. Sasa wewe Roho Mtakatifu uliyepewa wewe hakupi suluhisho la maisha yako, mpaka inafikia hatua unaenda kufunga na kuomba siku 7 kavu, unatoka na vidonda vya tumbo ukiwa huna roho, ukiwa huna majibu ya maombi yako. Simaanishi kufunga na kuomba ni vibaya, ila na kuonyesha kumtafuta Mungu wakati huna maarifa, sawasawa na Warumi 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Farao akasema, tumpate wapi mtu kama huyu, mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Ni mambo ambayo wewe leo unaweza usiyaelewe, lakini utayaelewa. Sasa hivi yasikilize tu, sasa hivi wewe sikiliza tu, ila utakuja kuielewa. Musa akaambiwa na Mungu, nenda kwa Farao, kamwambie Farao awaache watu wangu wakanitumikie. Sasa angalia, Musa akasema, mimi ni nani mpaka niende kwa Farao? Manake mimi sina fedha, sina dhahabu, sina kila kitu. Mimi ni nani mpaka niende kwa Farao? Sasa Mungu akamjibu, hii ndiyo ishara ya kwamba nimekutuma. Mtakapotoka Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Halafu mimi nitakuwa pamoja nawe na nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Mbona wewe unatafuta pesa? Mbona unatafuta vyeo? Mbona unatafuta maisha? Ikiwa Musa aliambiwa nitakuwa pamoja na wewe ili umshinde Farao, nitakuwa pamoja na wewe. Nenda kwa Gideoni alipokuwa anashindana malaika wa Bwana, akasema enenda kwa uwezo wako huo huo, nami nitakuwa pamoja nawe. Malaika akamwambia Gideoni, nitakuwa pamoja nawe. Alipoenda na Bwana akiwa katika nguvu ya Roho, akashinda ile vita. Huyo Roho akavunja ukuta wa Yeriko. Huyo Roho akampeleka Yohana nyikani. Masinagogi yote yaliyokuwa mjini yakafungwa, watu wote wakaenda kubatizwa nyikani. Na ndiye Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Huyo Roho Mtakatifu. Sasa leo tunaambiwa Roho yupo. Leo hii tunaambiwa Roho yupo. Wakati tunapoambiwa Roho yupo, ushoga huko makanisani, alafu na Roho yupo. Ukiwauliza kwa nini mmeleta ushoga kanisani, kwamba mfumo imetulazimu tuukubali, maki mfumo ni mgumu. Unawaza hivi, hao wana roho yule, hao wana roho kweli? Hivi roho aliyeongelewa kwenye Biblia hivi ndiye huyu roho ambaye mko naye makanisani?
Kwenye Biblia kweli, ambaye kwa uwezo mkuu na wa ajabu aliwafufua wafu, aliangusha kuta za Yeriko, aliteka ngome zote. Ndiye huyo Roho ambaye leo yuko kwenye makanisa ya walokole na hakuna kinachoendelea, hakuna ishara. Ndiye huyo Roho kweli? Ndiye huyu Roho kweli mliye naye ndio huyu kweli, ambaye ninyi kujua kwamba mmejaa Roho, mnanena tu kwa lugha, mkimaliza imeisha. Sio kule kuanguka kwa ukuta wa Yeriko kunakoonyesha una roho, sio kule kumshinda Farao kunakoonyesha wewe una roho, sio kule kuipindua dunia kuliko waonyesha watu kwamba Paulo na Barnaba wana roho wa Mungu. Ni nini ulicho nacho wewe kinachokuonyesha kwamba una roho? Ni kule kushika maiki na kuwaambia watu Bwana Yesu asifiwe, ndio ishara yako kwamba una roho. Sio Ahabu kupiga magoti kwa nabii Eliya na manabii wa Baali kuteketea, sio kunakoonyesha kwamba una roho. Akasema msichunguzeni hizo roho, tujue ni nini hasa kilichoko makanisani. Ndio Biblia ikaweka haya mambo kwenye mafumbo. Wakati mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa anatembea nyumba kwa nyumba, anatembea kanisa moja baada ya jingine hapo Mwanza, wakati anatembea kwenye vyombo vya habari akiwaambia watu Mungu halioni kanisa lake, Mungu halioni kanisa lake. Hawa watu walielewa anamaanisha nini? Yaani kwani walielewa anamaanisha nini? Walielewa kanisa ni nini mpaka lisionekane? Yaani walielewa kanisa ni nini? Yaani walielewa kanisa kweli? Hao watu walielewa kanisa? Je, wao hawakufikiri lile jengo ndo kanisa hata waseme kwa nini Yesu asilione kanisa na matofali ndo haya tumejenga na tumeshaliparua kanisa, alafu wewe unasema Yesu alioni kanisa lake? Je, haya makanisa mnayojenga kwa matofali na mabati sio kule Uingereza yanakobadilishwa kuwa misikiti? Sio makanisa ambayo Uingereza wanayabadilisha kuwa bar, kuwa restaurant kule Uingereza, London na mataifa mengine ya Ulaya. Watu wamechoka kuabudu. Ndo haya makanisa Yesu aliyokuwa anayaongelea kweli haya makanisa ambayo yanaenda kwa mifumo ya katiba na sheria na miiko, kuna namna yao ya kuhubiri. Ukikemea dhambi unatengwa, ukikemea ushoga hawakuiti kwenye vyombo vyao vya habari, maana wanaowapa misaada ya kuendeshea hilo kanisa ni wazungu mashoga. Sasa utakemeaje ushoga kwenye makanisa yao? Hilo ndo kanisa la Yesu kweli? Ndo hilo. Ndo hilo kanisa Yesu alikuwa analimaanisha hilo. Anyway, twende pole pole. Shetani akajua kwamba ajapo ulimwenguni Yesu ataukomboa ulimwengu, ajapo ulimwenguni ataudhihirisha utukufu na kuziharibu kazi za Ibilisi. Ukasukwa mpango ili kumuondoa Roho Mtakatifu kwa watu na kumtenga Mungu na watu wake, ili shetani ainue mashetani yenye sura za binadamu, halafu yalitawale kanisa na watu wote ulimwenguni. Lakini kwanza akatafuta namna ya kuwatenga watu na Mungu ambaye ndiye chanzo cha ufalme.
Tumeelewana sawa watumishi wa Bwana? Hapo tumeelewana vizuri. Sasa twende basi mahali walipotengania Mungu na mtu. Wametengania wapi? Ili kama Mungu ana makusudi urejee kwenye huduma hii ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni, kupitia maneno haya machache Mungu akupate wewe. Jambo la kwanza alilofanya shetani ni kuondoa lugha ya Mungu kwa wanadamu. Ni kuondoa lugha ya Mungu kwa wanadamu. Ngoja nikuonyeshe mfano mmoja wapo. Aliposema kanisa, alimaanisha mwili wa mtu. Akasema hivi, miili yenu ni hekalu langu. Kwa atakayeharibu miili yenu na mimi nitamharibu. Katika Wakorinto wa kwanza 3:16. Kwa hiyo Mungu aliposema kanisa hakumaanisha fundi ujenzi. Fundi ujenzi ajenge kanisa. Fundi ujenzi ajenge kanisa. Kwa sababu hakumaanisha jengo la ardhi. Alimaanisha moyo wa mtu na ule mwili wake Mungu anaketi ndani. Sasa ukishaweka kanisa kuwa jengo la matofali, kwa hiyo Mungu kile alichokuwa anakiongea kuhusu ibada utakuwa unakipeleka kwenye jengo. Mungu kile anachokiongea kuhusu ibada anaongelea moyoni. Halafu wewe kile unachokisikia Mungu anakiongea kuhusu ibada unakipeleka kwenye jengo. Hapo ndo mlipochangania. Mungu anapoongelea ibada takatifu, madhabahu yangu, neno la Mungu anaongelea ndani ya mtu kwenye moyo. Wewe unaposikia Mungu anaongelea habari ya madhabahu, habari ya sadaka, unaenda kwenye jengo la kanisa. Mtakutana lini? Mpaka hapo mtakutana lini? Sawa, twende pole pole. Utaniambia kujenga majengo ni vibaya. Yale ni madarasa, ni vituo vya kukutania, ni hema la kukutania, lakini sio kanisa. Maana mkawafanye kuwa wanafunzi. Kwa hiyo lazima kuwe na darasa mnapokutana ili mjifunze, msome. Likishakuwa darasa lazima muhitimu. Hasa kanisa, ukishaleta kanisa watu hawahitimu. Kwa hiyo hata kama injili inatakiwa kwenda sehemu nyingine huwezi ukaenda. Kwa sababu ili uhitimu ni mpaka uwe mwanafunzi, uhitimu, uende chuo kingine sasa, au uende kazini ukaajiriwe. Kama ulikuwa unajifunza habari za Kristo, sasa umehitimu ina wewe ukahubiri. Sasa badala ya kuhitimu, sasa kwa sababu sio shule, maana yake haina graduation. Mmeifanya shule kuwa kanisa. Kwa sababu inatakiwa mwe mnahitimu, mnaenda kazini. Lakini leo kuna manabii wa uongo mpaka watu 50,000 na hakuna hata mmoja anayeambiwa nenda kahubiri injili. Anyway, Mungu halioni kanisa lake. Tumeelewa sawa sawa? Sasa twende polepole, mtumishi wa Mungu, ili uweze kunielewa. Labda tuanze na neno Mungu. Tuanze na neno Mungu. Unaposikia Mungu unaelewaje? Unaposikia neno Mungu unaelewaje? Unajua nini kuhusu Mungu? Neno Mungu unalielewaje? Labda tuanzie hapo. Maana Yesu katika ile Yohana 4 akamwambia yule mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua. Sasa as long as hujui, sasa utaabuduje wakati hukijui? Sasa Yesu akasema Mungu ni roho, Mungu ni roho. Aha. Nao waabuduo imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu aliposema sasa saa inakuja, saa inakuja ambayo hawataabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, maana Mungu ni roho. Sasa kwa hiyo kama Mungu ni roho, roho haiko Yerusalemu wala haiko mlimani. Roho ni roho tu, ni anga tu, iko mahali pote. Sasa basi, kwa kuwa roho ni anga, kwa ibada sio jambo la kwenda sehemu fulani kwenda kuabudu. Kwa hiyo unaweza ukakubaliana mimi kwamba hapo unapopaita kanisani, nenda kajifunze Biblia ili uhitimu. Useme hivi, naenda kuabudu, utakuwa mnafiki, utakuwa muongo na utakuwa ni mwenye dhambi, alafu utakuwa mbaya kuliko shetani. Sababu shetani hawezi kusema hivyo. Sababu shetani kilichomfanya asi ni kiburi, lakini ana akili mno. Angelikuwa shetani hana akili, asingeliwakamata mpaka watu wakubwa kabisa, matajiri na wafalme wa dunia hii amewakamata kwa sababu ana akili. Sasa wewe amekuondolea akili. Kwa hiyo unaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Nani ameyachukua ile maarifa? Hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa hiyo umechukuliwa akili. Sasa akili ndio hizi nakurudishia sasa. Andika sehemu kama una karatasi. Andika hivi, nimerudishiwa akili leo. Akili ya kwanza. Neno kuabudu Yesu alisemea kwamba ni jambo la kiroho. Kama ni jambo la kiroho, basi hilo jambo sio tendo la mwilini, ni tendo la rohoni. Na kama ni tendo la rohoni, basi hilo jambo halina muda maalum wala saa maalum, kwa sababu rohoni hakuna masaa. Kwa hiyo ibada katika roho ni jambo endelevu. Sawa, hapo umenishika vizuri. Kwa hiyo kanisani kwako, kule unapopaita kanisani, ulikodanganywa kama kanisani, kule nenda tu ukajifunze, ili hata ukifa upate watu wa kukuzika. Uwe ni ushirika tu, nenda tu ukifa upate watu, lakini usiende kule ukijua kuna Mungu. Kule hakuna kitu chochote, ndio maana hujabadilika. Sasa wewe yashike haya, alafu tupeane muda uone kama utabaki hivyo ulivyo. Sasa kwa hiyo kama kuabudu ni jambo la kiroho, kwa hiyo unapokuwa unasifu na kuabudu, ile unapiga makofi, unasifu na kuabudu. Sasa huko ni kunini? Nitakwambia baadaye kwamba naenda kanisani kusali. Ukifika mle Sunday school, ukimaliza Sunday school, jamani, mwenye wageni karibisha wageni. Ukimaliza kukaribisha wageni, kwaya njoo imbe. Ukimaliza kwaya, waimbaji binafsi, huku tunatoa sadaka. Ukimaliza matangazo, sifa ya kuchangamsha watu wanasinzia. Ukimaliza sifa ya kuchangamsha watu wanasinzia, ni wakati wa kula na kunywa mezani pa Bwana. Ukimaliza kula na kunywa mezani pa Bwana, tutaonana wiki ijayo. Kwa hiyo hapo ndio umemaliza kuabudu. Yaani hivyo ndio umeabudu. Hivyo. Yaani hivyo ndio kuabudu sasa. Nyi. Kwa hiyo hivyo ndio mnavyo, yaani hivyo ndio Yesu alivyomaanisha kuabudu huko. Kwa sababu ukitaka utoe matangazo ni lazima uende mlimani, uende mlima huu, au ni lazima uende Yerusalemu. Ndio utoe matangazo, au ndo ufundishe Sunday school, lazima uende mlima huu au kule Yerusalemu. Sasa Yesu alisema hivi, mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Maana yake ni kwamba ndiyo maana wewe bado ni mtumwa wa magonjwa na mateso na umaskini na roho ya kukataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi nje ya kweli. Ni mpaka urudi kwenye kweli.
Kwa sababu kweli ni hii, waabuduo halisi. Aha, kuna kuabudu feki na kuabudu halisi. Sasa waabudu halisi ni wale wanaoabudu katika roho na kweli. Sasa ibada ya rohoni haina matangazo. Yaani watu hawajanielewa. Wewe ndiye hekalu la Mungu. Kwa hiyo ndani yako wewe, kwenye moyo wako kuna ibada inaendelea. Sasa ibada inaendelea kwenye moyo wako wewe haihitaji matangazo. Kwa sababu kwenye moyo wako hakuna karatasi wala hakuna mzee wa kanisa ili asome matangazo kwenye moyo wako. Na ndiko ibada iliko. Tumeelewana sawa sawa? Sasa nisikilize. Kwa hiyo basi iko hivi. Kuabudu kwako kuna kuendelea katika roho yako ndiko ndiyo maana ya wewe kuwa pamoja na Mungu katika roho. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 6:17 anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa kama ni roho moja naye, basi ibada yako ndani kati ya wewe na Mungu ndani huko unapoabudu ile ibada inakufanya wewe na Mungu muwe roho moja. Zinakuwa sio roho mbili tena. Sasa ile ibada inayoendelea ndani ya moyo wako, nisikilize sasa. Ile ibada inayoendelea ndani ya moyo wako ndiyo inayoamua maisha yako ya nje yaweje. Ile ibada inayoendelea ndani ya moyo wako ndiyo inayoamua maisha yako nje yaweje. Nitakufafanulia vizuri ili uweze kunielewa ile ibada inafanyaje mambo yako yaliyoko nje. Biblia inasema kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa turudi hapa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza hili. Sasa angalia, maisha yako wewe yamezingirwa na ngome za majeshi ya pepo wabaya. Maisha yako wewe yamezingirwa na mashetani na wakuu wa giza hili wamezingira maisha yako. Sasa wanapokuwa wameyazingira maisha yako, wanapokuwa wameyazingira maisha yako, kule kuzingirwa ndo kunako kufanya wewe uwe mtumwa wa mateso. Kwa ili ushinde, lazima kwanza uangushe ngome. Soma sawa sawa? Basi twende pole pole. Ngoja nipe mfano tu mwepesi uweze kunielewa. Huu mfano nitumie labda hizi lugha japo mnaweza msinielewe, lakini samahani kwa wale nitakaotaja vyama vyao vya siasa. Tanzania kuna vyama vingi vya siasa. Kuna Chadema, kuna CCM, kuna Kafu na vingine vingi mnavifahamu. Wewe ukiwa Chadema ukawa unawania kuwa mbunge wa jimbo fulani, nilipe jina jimbo A, labda kuna jimbo linaitwa jimbo A. Kuna mgombea wa Kafu anataka jimbo A, kuna mgombea wa CCM anataka jimbo A, kuna mgombea wa Chadema anataka jimbo A. Wakati mnagombea, baadhi yenu huwa wanaenda kwa waganga. Wanapoenda kwa waganga, wanaenda kufanya uchawi. Kwa hiyo unashangaa unashindwa uchaguzi, si kwa sababu umeshindwa, ni kwa sababu umezidiwa nguvu za giza.
Sasa wakati unashindana na mbunge mwenzako kutoka chama kingine, wewe vita yako si kati yako wewe na yule mgombea mwenzako. Vita yako ni kati yako wewe na majeshi ya pepo wabaya aliyoenda kuyanunua kwa mganga ili yashindane na wewe. Huko nimetoka. Kwa tunaweza watu wa Mungu wasipate nafasi bungeni kwa sababu hawajui namna ya kushindana na nguvu za giza zinazozuia watakatifu kwenda bungeni. Tumeelewana sawa sawa? Twende kwa wafanyabiashara. Unaweza kuwa unamiliki kiwanda, labda kiwanda chako kiko Dar es Salaam, labda tuchukulie kiko Temeke kiwanda chako, halafu kuna mwenzako naye ana kiwanda labda Tabata. Sasa kama mnazalisha bidhaa moja na mkashindania soko, kiwanda kilichoko Tabata, meneja wake au mkurugenzi wa kile kiwanda na kiwanda kilichoko Temeke, vile viwanda wakati vinatafuta soko, kuna kiwanda ambacho mkurugenzi wa kile kiwanda anaenda kuzimu, anaenda Freemason au Illuminati, anaenda kuweka maagano ya kuzimu ili bidhaa yake iende kwa kasi. Kazi ya yale mapepo ni kuzuia bidhaa ya huyu mtu aliyeokoka, bidhaa yake isiende. Sasa uadui si kati ya mkurugenzi wa kiwanda hiki na kiwanda hiki. Uadui ni kati ya mkurugenzi wa kiwanda cha mtu wa Mungu na majeshi ya pepo wabaya yanayotumwa na nguvu za giza ili kuwapa nafasi watu wa gizani. Hata tuchukue tu hata maduka ya kawaida. Wewe umeweka hapa duka na wewe mwenzako ameweka hapa duka. Mwenzako analeta madawa, ameweka madhabahu, anaweka madawa mbele ya duka lake. Halafu wateja wote wanaenda kwake. Wewe kwako hakuna wateja na mnauza bidhaa moja, na pengine bidhaa yako ni nzuri kuliko ya jirani yako. Hali ile la usimchukulie ile huyu kama adui yako. Ndio maana Yesu akatoa tahadhari mapema, akupigia shavu la kushoto mgeuzie la kulia, ili iwe hivi, ili vita yako wewe isiwe katika mwili, ili vita yako wewe iwe katika majeshi ya pepo wabaya aliyoyaweka kwenye duka lake ili kuzuia wateja wasije kwako. Ndio maana kuna wakuu wa anga. Unasema unajuaje? Unajua kuna watu bado hawanielewi. Watu nikusomea andiko moja hapa uweze kunielewa. Ufunuo 18 mstari wa 15 anasema hivi: na wafanya biashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza. Sasa hapa anaongelea mkuu wa hayo majeshi kwa atakapokuwa amekwisha kuhukumiwa, waliopata pesa kupitia huyo mtu, huyo pepo, hayo mapepo, hayo maagano ya kuzimu, watalia na kumuombolezea atakapohukumiwa. Sasa hivi hajahukumiwa, ndio maana yuko kazini. Kwa hiyo wewe, vita yako wewe sio kati yako wewe na mfanyabiashara aliyejiunga kuzimu. Vita yako wewe ni kati yako wewe na majeshi yanayoibuka kuzimu kumsaidia huyu mtu. Si kama tunaelewana sawa sawa? Hivyo hivyo hata kwa wafalme, katika ile mstari wa 9 Ufunuo 18 anasema, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea waonapo moshi wa kuungua kwake. Na wafanyabiashara wa nchi wale na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuae Bidhaa yao tena. Nataka nikuonyeshe kwamba hakuna vitu vinavyotokeaga hewani. Kila kitu kuna nguvu ya ziada nyuma. Unashangaa waimbaji wa nyimbo za dunia wanakuwa na nguvu kubwa sana, halafu waimbaji wa nyimbo za Mungu hiyo nguvu hawana. Unashangaa mambo mabaya yanaenea kwa kasi sana, lakini mambo mazuri hayapati nafasi ya kuenea. Wewe unaangalia kwa mfano sasa hivi tunashughulikia masuala ya ushoga. Wewe unakuwa unaangalia mashirika yanayoleta ushoga. Shida sio hayo mashirika. Shida ni yule mnyama na yule joka anayefadhili kwa nguvu ya kiroho. Sijui unaelewa sawa sawa? Hasa twende nikuonyeshe sasa vita inapoanzia. Vita inaanzia wapi? Na ushindi unatokea wapi? Nisikize vizuri. Kama unawindwa na majeshi ya pepo wabaya ili kuwapa watu wa shetani nafasi za kimamlaka na watu wa Mungu waondolewe, basi ziko silaha, ziko silaha, ziko silaha ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Nisikilize mtu wa Mungu. Rakasiko. Ziko silaha ambazo Mungu ameziweka ndani yako, ambazo hizi silaha kazi yake ni kumuua yule joka anayewapa mali watu wa shetani na kuwapa vyeo watu wa shetani ili waitawale dunia. Ndio maana Yesu akasema hivi, nimewapa amri ya ukanyaga nyoka na nge. Ni mpaka umkanyage yule nyoka, lazima kwanza umkanyage yule nge ndipo ukamiliki. Lazima kwanza huku nyoka akanyagwe na nge akanyage. Sasa unamkanyagaje? Ndio akatoa akaelezea baadhi ya silaha katika Wakorintho, akasema maana silaha zetu si za mwili. Kwa hatushindani na watawala, hatushindani na wenye mamlaka, wala hatushindani na wafanyabiashara au matajiri wanaodhamini uchafu. Tunashindana na ile nguvu ya mkuu wa anga, nguvu ya joka inayotenda kazi kwa siri ndani yao. Tunaishindaje hiyo nguvu? Iko nguvu imewekezwa ndani ya mtu wa Mungu. Iko nguvu iko ndani ya mtu wa Mungu yenye uwezo wa kumshinda joka. Narudia tena, iko nguvu ndani ya mtu wa Mungu, iko nguvu ndani ya mtu wa Mungu iliyowekezwa kwa ajili ya kumwangamiza shetani. Bado hujanielewa? Sikiliza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8, kuna kitu kimoja ambacho Yesu alikitafsiri. Labda ngoja nikisome tu hapo ukielewe. Waebrania 1:7. Kwa habari ya malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa hiyo watumishi ni miali ya moto. Kwa hiyo ile miali ya moto kazi yake ni kumteketeza huyu joka. Ndiyo kazi ya ile miali ya moto. Sasa ile miali ya moto inatumikaje? Wakati Mungu Roho akiwa ndani yako na ibada ikiendelea ndani, sasa ile ibada Wakati huo inadhihirika kwa nje. Ile ibada kuna wakati huwa inatokea kwa nje. Kwa lugha nyingine ndio tunaita udhihirisho wa Kristo. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo ule udhihirisho wa nje ndio unaozivunja kazi za Ibilisi. Ule udhihirisho wa nje ndio unaozivunja kazi za Ibilisi. Sio kwa kusema navunja, navunja, no. Sio hivyo. Kuna namna yake. Sasa unasema unajuaje? Iko hivi. Ndani ya mtu kuna kipawa. Ndani ya mtu kuna kipawa. Sasa kile kipawa kuna namna kilivyotengenezwa ili kivunje mambo yote ya kuzimu ulimwenguni, ambapo kile kitendo ndo Mungu akamwambia Yeremia, nimekuweka kwenda kung'oa, kuvunja, kuharibu na kuangamiza. Sasa basi, kile kipawa ndicho kiangamizacho nguvu za giza, ili kikupe wewe nafasi. Kile kipawa ndo kinachokupa nafasi wewe, ambacho ndiyo ibada yako ndani yako katika roho inayoendelea. Tumeelewa sawa sawa? Ambapo kile kipawa ndio ibada yako inayoendelea ndani yako katika roho. Kile kipawa ndio ibada inayoendelea ndani yako. Tumeelewa sawa sawa? Sasa twende pole pole. Kwa nini wewe umekiacha kipawa? Wewe umekiacha kipawa kwa sababu unasafiri kwenda mbinguni. Kwa umemtelekeza Mungu kwenye kipawa chako. Umemwacha Mungu anakusubiri kule kwenye kipawa. Wewe unaenda mbinguni wakati umemwacha Mungu huku kwenye kipawa chako. Na ukienda mbinguni, mbingu unakuta huko unakoenda njia haipo. Kwa sababu walipopewa talanta, mwingine aliifukia ile talanta ili isizae. Alipoifukia, alipotaka kwenda mbinguni, akaulizwa talanta iko wapi? Akaambiwa niliificha. Je, alienda mbinguni? Alipoiacha talanta yake isizae, alienda mbinguni? Jibu ni hapana. Kwa sababu aliyezalisha talanta mbili aliwekwa juu ya miji miwili. Aliyezalisha talanta tano aliwekwa juu ya miji mitano. Mwenye talanta 10 hivyo hivyo. Sasa aliyeficha talanta, yeye kazi yake ikawa anatenda mema ili aende mbinguni, anajiepusha na dhambi ili aende mbinguni. Alipofika mbinguni akuulizwa umefanya dhambi, aliulizwa talanta yako iko wapi? Nimeificha. Sasa unaenda wapi sasa, wakati mwenye mbingu ndiye aliyekupa kipawa na kalamu? Sasa basi, watu wa shetani wanapokuwa wanamtumikia shetani, kwenye utumishi wao Huwa hawana safari wanakoenda. Kwa hiyo labda nitolee mfano kwa waimbaji. Waimbaji tulionao Tanzania hii na Afrika na ulimwengu. Sababu waimbaji ni wepesi sana kuasi. Ni wepesi sana kuasi. Nitoe mfano ili uweze kunielewa. Waimbaji wengi wanapokuwa wanaimba hawajui kwamba kule kuimba kwao ndiko kunakomwangamiza shetani, ili watu wa Mungu wapate nafasi ya kupita waende. Maana wakati Yehoshafati anamuuliza Mungu, nani atakayetangulia mbele yetu katika vita? Majeshi ya maadui yakafa, yalikufa kwa nyimbo. Sasa kama mwimbaji hajui kuimba kwake kunaangamiza maadui, sasa maadui wataondokaje wakati mwimbaji amegoma kuimba ili maadui waondoke? Wewe mfano, Dar es Salaam kuna waimbaji wangapi wa Injili? Nitoe mfano, mkoa wa Dar es Salaam una waimbaji wangapi wa Injili? Ushoga umeingiaje Dar es Salaam wakati kuna waimbaji wa nyimbo za Injili? Ushoga umeingiaje? Sasa turudi. Mwimbaji anayeimba ili atoe CD auze apate pesa ni tofauti na mwimbaji anayeimba ili kipawa chake cha uimbaji kizalishe moto wa kuteketeza nguvu za kifrimasoni na mapepo wachafu na maroho ya ugonjwa na maroho ya kukataliwa yapigwe na moto kupitia ule wimbo anaoimba, ili wasikiaji au watakaosikia ule wimbo wafunguliwe kwenye mateso, halafu wawe wepesi kwenda kukamata viti vya enzi. Maana Elisha kabla hajatabiri alisema, je, hakuna mpiga kinubi hapa? Hakuna mpiga kinubi hapa ili nitabiri? Maana yake kuna anga kwangu limegoma kufunguka, kuna anga fulani nataka niliingie limegoma, hakuna mwimbaji hapa. Uasi ulikujaje? Waimbaji wanaenda kuimba kwenye mikutano ya Injili ili watu wajae kwenye mikutano ya Injili. Kwa hiyo huo mkutano tumuite mwimbaji ili tujaze watu. Unaona lugha ilivyochafuliwa? Tuite mwimbaji, tukimuita mwimbaji fulani tutajaza watu. Sasa tuachane basi na wale waimbaji maarufu, twende waimbaji walioko makanisani. Unaambiwa ni wakati wa kuabudu, ni wakati wa kusifu. Mwimbaji imba kabla hatujamkaribisha mnenaji, uwe unaimba. Kwa hiyo kule kuimba sio kunena. Kule kuimba hakufanyiki kuwa wokovu kwa ulimwengu, hakufanyiki kuwa wokovu kwa mtu wa Mungu, bali ni kuimba kwa sababu ni ratiba ya kuimba. Yaani anaimba kwa sababu ni ratiba ya kuimba. Kwa hiyo uimbaji wake haumpi nafasi ya kumshinda shetani ili akaviteke viti vya enzi. Sasa kwa hiyo uimbaji ule wanaoimba waimbaji sio uimbaji wa kiagano, sio uimbaji wa kiagano, ni uimbaji wa mambo yao, aidha kujifurahisha wao au wauze CD au wawe maarufu. Sio uimbaji wa kubeba msalaba wa Bwana, sio uimbaji unaoachilia nguvu na uweza kwa wasikiaji, kwa sababu wanajua hivi, tukifika mbinguni tutaimba, hapa duniani ni bla bla, tutaenda kuimba mbinguni. Sasa twende tuangalie waimbaji wa shetani kama wao wana mawazo hayo. Waimbaji wa shetani wana mikakati kabisa wamepewa na kuzimu. Hakikisha unaimba uharibu watoto wote wa kike na watoto wote wa kiume. Kwa uimbaji wao ni uimbaji wa kimkakati, sio uimbaji holela holela, ni uimbaji wa kimkakati. Ndio maana wanapoimba wakati mwingine wanabaki uchi ili kueneza roho ya uzinzi. Unaona baadhi ya waimbaji wanasuka, ni waimbaji wa kiume lakini wanasuka, ni waimbaji wa kiume lakini wamevaa heleni, kwa sababu wanatangaza ushoga, wanaeneza ushoga kupitia uimbaji wao. Kwa hiyo unapoona ushoga umeenea, watoto wa shule wamekuwa wazinzi, dunia imechafuka, ujue uimbaji umechangia, uimbaji umekuwa mkakati, umekuwa ni uimbaji wa kimkakati. Ngoja niwape mfano wa Tanzania uweze kunielewa. Uimbaji hata wa nyimbo za kidunia uliokuwepo miaka ya 90 mpaka kuja 2000 Tanzania ni tofauti na uimbaji ulioko sasa hivi. Kwa nini? Manake kadiri siku ya mwisho zinavyokaribia ndivyo shetani anavyozidi kukaza. Kwa hiyo mikakati ya shetani sasa hivi ni mikali zaidi. Sasa labda niachane sasa na wale watu ambao wanajiita ni watumishi wa Mungu, wamekuja kuhubiri Injili, lakini hawayajui haya mambo na hawajui dunia inaokolewaje na hawana mikakati ya sura hii. Labda niongee tu na wewe ambaye unataka kumuona Mungu kupitia hiyo kipawa chako na namna ulivyoumbwa. Nimekwambia hivi, namna ulivyoumbwa ni silaha tosha. Huhitaji maji ya upako wala huhitaji maombi ya kufanya ni kufanya. Anajua mnayoyahitaji hata kabla ya kuomba. Anasema wao huzani kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Sasa simaanishi kuomba ni vibaya, ila nataka nikuonyeshe kwanza wewe ni nani, unaweza nini kabla hujaenda kuomba. Wewe ni nani, unaweza nini? Maana hakunaga mtu anayefunga na kuomba ili apike ugali. Maana kwa sababu unajua kupika ugali, unaanza tu kupika. Sasa ndivyo ilivyo tu. Yaani nyoka tunamkanyaga tu kwa sababu mikono yetu ni moto na miguu yetu ni moto. Sasa angalia jambo hili jinsi lilivyokaa. Ngoja nikuonyeshe. Huwezi ukafanikiwa kama huduma yako haiko sehemu ya mkakati wa Mungu kuliponya kanisa lake na kulirudisha kwa Mungu. Narudia tena. Huwezi ukafanikiwa kama huduma yako au kipawa chako sio sehemu ya mkakati wa Mungu kurejesha kanisa lake. Huduma ya uamsho ni mkakati wa Mungu ulimwenguni kote kulirejesha kanisa lake mikononi mwake likiwa salama. Kwa hiyo kama wewe si miongoni mwa mkakati wa Mungu kurejesha kanisa lake mikononi mwake, huduma yako au kipawa chako hakiwezi kukuonyesha njia na mahali pa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe mfano. Waimbaji wa muziki wa dunia wote waliokataa kwenda pamoja na mkakati wa shetani kueneza ushoga, shetani aliwaondoa wote kwenye viti vyake vya enzi. Narudia tena, Waimbaji wote wa nyimbo za kidunia waliogoma kueneza mkakati wa shetani wa ushoga na uzinzi na ulevi, waliokataa, shetani aliwaondoa kwenye mamlaka zake. Wewe mwenyewe ni shahidi. Pengine labda wewe ni mlokole sana. Nataka niongee na yule mtu ambaye kidogo ameokoka hivi karibuni, ila alikuwa anasikiliza miziki ya kidunia. Kuna waimbaji wa nyimbo za kidunia Dar es Salaam na mikoani walikuwa maarufu sana Tanzania. Sasa hivi ni maskini wa kutupwa. Wewe mwenyewe unawajua. Sasa hivi ni maskini wa kutupwa. Sio kwamba hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini wamefilisika, wamekuwa maskini wa kutupwa. Sasa huyo ni shetani sasa, na maono yake na mikakati yake. Wewe ambaye unasema namtumikia Mungu, halafu huduma yako iko nje ya huduma ya uamsho ambayo imepewa dhamana ya kuliamsha kanisa na kurudisha mikononi mwa Mungu salama. Usije ukafikiri kwamba utafanikiwa kwa hiyo huduma yako au kwa kipawa chako. Bado uko nje ya makusudi ya Mungu, uko nje ya mpango wa Mungu. Sasa unasema unajuaje? Uimbaji wako haufanyiki silaha kwa adui. Ndio maana leo waimbaji wa nyimbo za kidunia na waimbaji wa nyimbo za kimungu wanakutana jukwaa moja. Wakati waimbaji wa nyimbo za kidunia wanakuja na nguvu ya kifrimasoni na nguvu ya kuzimu, alafu waimbaji wa nyimbo za injili hawaji na nguvu ya Mungu, hawaji na nguvu ya Mungu kwenye jukwaa. Ndipo tunapata watumishi wa Mungu hohehahe, wasioweza kusimamisha kusudi la Mungu, wasioweza kusimama na kusudi la Mungu. Unasema unajuaje? Yesu akawadharau sana watumishi wa Mungu, akasema hivi, wana wa ulimwengu huu wana busara katika ulimwengu wao kuliko wana wa nuru. Wana wa ulimwengu huu wanajua nyimbo zao si kitu, bali makusudi ya miungu yao kwenye hizo nyimbo. Ndio maana wanafukiza uvumba wa kuzimu, wakiimba kila anayesikia anavua nguo. Sasa hivi wasichana wote wa vyuo vikuu wanatembea wakiwa wamevaa chupi mitaani, halafu ni wana degree. Watumishi wa Mungu, wahubiri na waimbaji, wanapoenda hawaendi na nguvu ya Mungu, wanaenda na misimamo ya dini zao, wanaeneza dini, hawaenezi ufalme, wanaeneza dini. Wanashangaa, wanagonga mwamba. Yesu akasema silioni kanisa langu. Yesu akasema silioni kanisa langu, silioni kanisa langu, silioni kanisa langu, silioni kanisa langu. Anasema silioni kanisa wakati makanisa yamejaa. Kuna kitu hakioni, kuna kitu hakioni. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ulivyopata ugumu kunielewa na unavyopata ugumu kunielewa na jinsi unavyoendelea kupata ugumu huko unakotaka kuendelea.
Nataka nikuonyeshe unavyopata ugumu. Ugumu huo Mungu alipouona na kutambua kwamba hapa ni pagumu sana, kwa namna ulivyo wewe hapo ni pagumu sana kufika hapa, ndipo Mungu kwa rehema nyingi juu yako na kwa kusikia kilio cha watu wengi wakilia, hafu wakilia nje ya namna unavyopaswa kulia, ndipo Mungu akaleta suluhisho la haya mambo. Kwenye huduma hii ya uamsho, Mungu amekusudia dunia ipinduliwe. Kwenye huduma hii ya uamsho, Mungu amekusudia watumishi wa Mungu wateke mateka tena. Ndiyo maana ya utumishi huu. Utumishi huu ndio ukamilifu, ndio ukamilifu wa nyakati za Mungu. Ndio maana unaitwa nyakati saba. Kwa hiyo katika mabadiliko ya nyakati tuko wakati mtimilifu, katika utimilifu wa nyakati. Sasa kwa sababu Mungu amejaribu watumishi wengi na kuwatuma wengi na wameharibikia kazini, na kwa sababu hii ni final touch, hii ni final touch ili kuleta kanisa, Mungu akasema sasa hivi sipeleki watu wazembe kazini, sipeleki watu wazembe kazini, sipeleki watu wazembe, watu ambao pesa inawatenga na imani, watu ambao mapito inawatenga na imani, sipeleki watu wazembe. Sasa sikiliza mtumishi wa Mungu, nataka niseme na wewe mambo mazito katika huduma ya uamsho. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa, katika ile namna, si nitumie lugha gani uweze kunielewa, katika ile namna ya kuliendea kanisa, ile namna ya kuliendea kanisa imefichwa ndani yake, yani imefichwa ndani yake. Kwa usije ukafikiri kwamba wewe unaweza ukaisikia injili hii, unaweza ukausikia moto huu na ukayafanikisha mambo ukiwa huko bila kuwa na connection ya moja kwa moja na huduma hii. Uwezi. Uwezi. Ndio maana nikaanza kusema Musa alisema kweli, kuna mambo sikupewa, ila Mungu atawaondokeshea nabii. Musa kwa kusema neno hilo, ndio maana Mungu alimconnect kwa Kristo kwenye ule mlima, kilima cha Karmeli. Ninajua una wito na una kipawa. Kwa habari ya kuliendea kanisa, sio kipawa chako. Kwa habari ya kuendea wokovu wa Mungu katika nyakati za utimilifu, sio kipawa chako. Jiconnect moja kwa moja. Jiconnect moja kwa moja. Narudia tena, jiconnect moja kwa moja. Jiconnect moja kwa moja kwenye huduma hii. Usiponiamini leo, utaamini kazi ikiwa mwisho, ndipo utakapoamini. Ndipo utakapoamini. Usiponiamini leo, utaniamini siku kazi itakuwa imeshakamilika. Mungu amemtengeneza Mwalimu Tengwa katika mazingira ambayo Pengine ukitaka kuyafahamu zaidi, uliza watu ambao wamejaribu kutumia kila aina ya mbinu kuja kuiharibu huduma hii. Wametumia kila aina ya mbinu zote wanazozijua wao, zote wanazozijua wao, lakini wamegonga mwamba. Hao tu wanatosha kuwashuhudia wengine kwamba huduma hii iko imara. Na baadhi yao wameanza kupiga simu kurudi kwenye huduma, na wengine wamekufa kabisa, wakiwemo wale wadada waliopiga simu kwa Nabii Musa, wale waliopiga simu kwa Nabii Musa, baadhi yao wamekwisha kufa, hususan yule kiongozi wao alikwisha kufa. Sio kwamba amekufa kiroho, no. Hivi tunavyoongea hayuko duniani. Sasa karibu, karibu, na ukaribisha, na ukaribisha. Kazi imeanza, kazi ilikwisha kuanza, kazi inaendelea. Unatakiwa pale popote pale ulipo ujue kuna watu Mungu amekwisha kuwainua walileta kanisa. Ungana nao kulifuata kanisa. Sijajua utaungana kwa njia gani, lakini kuna maseneta kila mahali, kuna maseneta kila mahali kwa ajili ya mawasiliano ya kuingia na kutoka kwenye hii huduma. Nikukaribishe tena kwamba kupitia huduma hii kanisa linarudi. Hakuna njia ambayo shetani ataitumia Mungu asiipasue. Haipo. Hakuna njia ambayo shetani ataitumia Mungu asiipasue. Hatuko salama hata kidogo. Sisi kama kanisa la Mungu hatuko salama hata kidogo. Hatuko salama hata kidogo. Hatuko salama hata kidogo. Hatuko salama hata kidogo. Mtakaosema Mwalimu Tengwa anatudanganya, anatupotezea muda, na haya anayosema Nabii Alpha ni uongo, tupeane tu muda. Tupeane tu muda. Tupeane tu muda. Mimi nakwambia hivi, wakati wa kuamini unaweza ukakuta ukiwa jehanamu au unataka kufa, kama usipoamini ukiwa bado na hiyo fursa. Mungu awabariki sana wale ambao watasema tuko pamoja kuungana katika hii vita. Mungu awabariki sana. Amen.